Swala la Dante limekuwa lina milima mingi na mabonde. Kwa hiyo wakati mwingine kulizungumzia mpaka linatia ukakasi, kwa sababu mara ya mwisho tulikuwa tumekubaliana na Dante, yani uongozi ulikubaliana na Dante kwamba aje klabuni na tuweze kumalizana naye katika yale ambayo tulikuwa tumekubaliana naye, lakini hakutokea. Sasa katika mazingira kama haya unaweza kuona labda kuna dhamira nyingine ambayo imejificha, kwa sababu alikwenda kushtaki TFF, mkurugenzi wetu wa sheria alikwenda kule akaomba namna ya kuzungumza na Dante kwanza. Lile jambo halikuwa limefika kubwa kiasi cha kwenda kushtakiana. Tungeweza kulizungumzia ndani, vyombo vyetu vya ndani tukalimaliza. Tukamuomba Dante aje tuzungumze tulimalize. Lakini awali alikuwa ameshakubaliana tumlipe kiasi fulani cha pesa kwa awamu ili tuweze kumalizana naye, kwa sababu kiukweli uwezo wa klabu kama klabu kumpa hela anayotaka yote kwa pamoja haiwezekani. Lakini hata akienda TFF tukamshauri tu, ukienda hapa TFF umekuja kutushtaki, TFF hawezi kukata milioni 40 wakakupa, watakata kwa awamu vile vile, na kwa awamu hiyo watakubaliana na Yanga kwamba jamani, Yanga tunakubaliana na nyinyi, tutakuwa tunawakata milioni 5 au milioni 3 kwenye mechi zenu, tumpe Dante. Tukisema sawa, maana yake Dante tutakuwa unapata milioni 3 katika kila mechi ambayo Yanga anacheza Dar es Salaam mwenyewe. Kwa mfano Novemba hii Yanga ana mechi moja, kwa hiyo angepata milioni 3 ambayo tumekubaliana na TFF. Kwa nini sasa Dante usije kukubaliana na sisi tukakupa kiwango hiki, alafu tukakubaliana within miezi 3 tukamalizana?